Sisi serikali ikisema fanya hivi, kila mtu atafanya kwa sababu yeye ndo the serikali. Sasa hayo ni maneno ambayo hayajatekelezwa. Ni kama wazi la taifa. Ilianzwa na awamu ya tatu, iliendeleshwa kwenye awamu ya nne, na mimi tena nilikuwepo kwenye kamati, lakini wapi? Unajua, yani vitu vinaanzwa hakuna utekelezaji. Hayo yanaumiza sisi kwa sababu hatupeleki juu. Yeah. Nasema kweli, penzi wa Mungu. Yeah. Sasa na hayo yali, kwa mfano Ghana, kuna siku moja ambao lazima wavae nguo zao ya kiutamaduni. Sasa kama tulitoa, waziri alitoa tamko, basi ni amri. Kwa sababu ni waziri alitoa hiyo tamko. Na sasa hivi ile ningeona kwamba baada ya hapo taasisi zote za kiserikali, one charity begins at home, umeelewa? Kwa mfano leo hii taasisi zote za serikali wanatumia line ya TTCL. Why? Umeelewa? Kwa sababu lazima charity begins at home. You get me? So kama hizo tamko ingetolewa na ingefanyiwa kazi, umeelewa? Leo hii unajua kila mtu, hata wale wafanyikazi tu kwanza wa serikali wangekuwa wanashonesha nguo zao kwa mafundi zao. Hopi, watu wote wa serikali, watu wote Tanzania na watu wenye uzalendo na tashwishi wangekuwa wanashona. Unajua mimi nashauri kwamba ukitoa sera, mtu yoyote mwenye maamuzi yoyote serikalini akitoa kauli, naomba ifanyiwe kazi mpaka mwisho. Sasa kutoa kauli na hakuna kitu leo, just imagine leo Friday na Sunday kila Mtanzania angekuwa na ile shauku ya kuvaa kitu ambacho kimetengenezwa na pamba ya Tanzania na pamba ya Tanzania, vitambaa vya Tanzania na wabunifu wa Tanzania. Hayo ndio chanzo cha maendeleo, hayo ndio chanzo ya kuwekezaji, hayo ni chanzo ya viwanda vya Tanzania.